Pitia Borabu.
Yes.
So nyi mlienda na barabara, we na ma-co-host.
Yeah. Si tulienda na
So ndege ilikuwaje, Mwaf?
Wacha nijitetee, wacha ni put disclaimer. Amesema tutakuwa first world in 30 years. Na alafu iseme kaa news presenter.
Yeah, hello.
Wacha tusikie je sasa. And Ukewa. My name is not Ukewa. Then jo wakacheka tu imepotea Nairobi. Alafu shai notice kitu. Niliona hiyo fish kiletwa nikasema oh shit. Ila kafish kalikuwa kadogo. Inaisha ajabu iko like inataka samaki. Ah, that was funny. Yeah. Usi alikuwa analia.
Oh yeah.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 537, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yep.
Yeah.
Yeah, na leo tuko na a friend of the show and also a co-host wa the Kisiangani podcast.
Bua.
Ila yeye amekuwa ikitoa zingine za ovyo. Tunaitwa the co-host what?
Maze, jo, wacha nikushow.
Ati kuna co-host union.
Unajua hata ulikuja hapa si ulipata mi na Ian tulikuwa tuna deliberate. Nilikaa hivi nikaona maze venye tuliendanga ile dinner ya mapodcasters by the way.
Yeah. Yeah.
Iko like jo maze, tunahitaji sisi kama ma co-host tunahitaji union jo.
Yeah.
Tunahitaji mazee tu ni
I think it was Kisiangani, Sajid, and then Mwaf. Then Raia ishaanza kusema.
yeah. Bana, hadi ule notice hiyo day kuna venye kulikuwa na treatment tofauti ya the main host na co-host. We co-host mazee ukichukua mazee wingi ya pili ushaanza kuangaliwa vibaya.
Yeah. Yeah. Wait for the hosts to eat first.
Nilijua ni mbaya ukiingia huko na hata uulizwe jina unaulizwa company name.
Yeah.
And who are?
Juu ulifriziwa hata.
Bana, mazee si tunapitia mwafu.
Mimi sikuwa na plus one, so I brought Bashir. And then niko like, nikafika hapo, and because it was an invite only, so I'm there like, wacha nifike hapa nipigie Mwaf, cause nimekuja
Nah.
We hauna pool.
na extra person.
Yes.
So kufika hapo naambia msee, no, I have to call. And then saa msee ana insist he has to go through the register.
Yeah.
Yeah, lazima uangalie ni
But najua through akiangalia tu hiyo list, he won't find Bashir.
Yes.
And he start getting worked up about it. And ananiambia, no, I have to do my work. Nashindwa, buda jo. Hata event iko almost kuisha, man.
bana.
Yeah.
But yeah, ni wale watu maybe wanakuremind wako hapo kufanya kazi yao.
Yeah, kuna time mwingine waso act funny.
He was loud.
Because mi alikuwa respectful, like tukipita.
Yeah.
Jueni host. Ndio maana nasema wewe elewi, najaribu ku bring out hii dynamic uone venye we si for once wache si tukwambie vile si tunapitia kama ma co-host.
Yeah.
Wewe uko privileged.
Because hiyo story yako ya company name inakuwa like, so who did you accompany?
Like wewe as a name as Bashir, wewe au hold any weight. We
Yeah.
Yeah.
tuambie uko under nani. Pause.
Okay. Me by the hata ukisema Bashir, by
So
Yeah.
funny thing hata before tuanze kushoot, nakuuliza kwani sijui nini Mwafa amesema, akasema nyinyi
Hatukuta
Tulikuwa tunaongelea kuhusu burials.
Islams.
yeah, burials, because tutabonga juu ya burial ya
Yeah.
Yeah.
Buda DJ Zaq, but yeah, before that nizambia say yeah.
I didn't know. As in, I know naitangwa Bashir, but I always think that's a stage name.
Yeah.
Because Bashir halaiki.
Oh.
Sijaikaa chini kufikiria.
No, Halaiki ndo the stage name.
Yeah.
You thought
Yeah, but yeah.
Sasa ukizishikanisha nafikiria maybe you terrorize the stage.
Actually, hata the full name ni Bashir Kipto Yusuf.
Asikia yote.
Oh.
So naambianga wasee mi hizo jina zinaweza ni take through anything.
Okay.
Like nikistopishwa kwa traffic mazee mi ni Bashir Kipto. Nikijipata Westgate Bashir Yusuf.
You choose which you drop.
Eh.
You guy, niko na range jo.
You identify us.
Mi niko sawa.
Yeah, hiyo time ndo najua like yeah, hiyo time ndo mtu juaga like how a name can save you ja.
Ah, ilikuwa fun, yeah. Yeah.
Yeah, but at least we've not had a Westgate incident for some time, so that's
Yeah.
Yeah.
good, that's good. But yeah, last week tulibaki tumeishia ni funeral ya Buda DJ Zaq. This was
Hizo jo sikuwa najua.
last week on Friday. Yeah, so mainly have like a very interesting day hiyo siku. But wacha tuanze na hii raha sio kawaida, because nyinyi mlienda on Thursday, yes?
Yes. Si tulienda on Thursday. Tulienda na kina Githinji na boy anaitwa Nick Na dem fulani anaitwa Maggie.
Yes. Yes.
Yes, swali nilipick hapo nini? ABC. So he just drove. It was a good road show and stuff like that.
Yeah.
Oh, na Billy.
Yeah.
Na boy anaitwa Billy.
Yeah.
So if not, hatukuwa tumeonana.
So we
Both Nick and Maggie, I have not seen them before.
For a long time.
Githinji, of course, nishaipatana naye twice, thrice hapo.
Yeah.
But I had not seen Billy for like 10 years. So it was nice catching up. By the time maybe tushajuana tuko Borabu, somewhere in Kisii. And go like, I've never been in Gusiland. Kumbuka akicheka about it.
Yeah, mlipitia Kisii?
Yeah.
Yeah. Oh, yenyewe juu ya Kendu Bay.
Tulipitia hiyo Borabu.
Okay, makes sense, makes sense.
Yeah, tulipitia
Yes.
So nyi mlienda na barabara.
Borabu, yeah. Yeah, si tulienda na.
We na ma co-host. So ndege ilikuwaje mof?
Wacha nijitetee, wacha ni put disclaimer. Eh? Bashir. Wacha ni zi.
Yeah, na hope unaona hapa. Mi nasema tu the evidence is there, iko tunaona.
Wacha ni put disclaimer. Wacha ni put disclaimer niseme on the day of ile time Ian alikuwa na travel, nilikuwa na have a prophetic battle. Nilikuwa na like a podcast na two prophets, a prophet and a prophetess. So that's the reason why. Otherwise ninge yes, kulikuwa na three prophets hapa.
Kulikuwa na ma three prophets hapo. Him and other
Yeah.
Habakuk ama mbona wanakuitanga Habakuk?
So mimi kama Habakuk. Yeah, oh, kwa nini wananiitaga hivyo?
Yeah.
Inakuwaga ni juu ya niliambia wase like one of my kept secrets zangu kwanza nikuwe mtoi, the only time nilireveal ni kwa hii podcast nilikuwa naitagwa Habakuk. That was my whatever. Like ukienda ocha, hata ukienda ocha mpaka saa hizi, hata vile mi ni kabuda fulani utasikia Habakuk.
Oh, yeah.
Kwa sasa wajaka wasemigi Habakuk, ni Habakuk,
Yeah.
Oh.
Habakuk. Yeah.
So it's your actual name.
Yeah, ni jina yake.
Yes, it's my actual name, but it's not anywhere on any document. It's just one of those names. Like I was named, kitu funny ni I was named after an archbishop.
Yeah.
So Archbishop Makarios. Alafu on top of that pia nilikuwa na biblical name, like the most biblical name you can think about, Habakkuk. When's the last time ulipata na raya inaitwa Habakkuk?
Mazee ni wewe tu.
Yeah, nacheki.
Actually sijaiona.
Mi think
Yeah.
Short form ni
wamekuwa extinct.
Sasa wase
Haba.
Cook.
walikuwa wananiitaga na short form yake. Kwa sasa kuna watu walikuwa wanaita Habakuk na wase wengine Abakuk a. Wana drop the A, the H.
Habakuk.
So in the process wase wakaanza kuniita Abaku. Nacheki.
Hiyo ni kali.
Yeah.
Yeah, so Abaku ilikuwa kama ile ushacheki Abaku inaitwa nini?
Yeah.
Ah, hiyo ya Black Panther.
Yeah, Black Panther. Abaku. Yes. So that's how they whatever evolved.
Yeah.
So mse kama Zack akipata na mimi pia alikuwa anajua jina Abaku because alikuwa amechiki kuna watu wananiita Abaku, but he never knew the Habakuk.
Oh.
So I just kept that to myself.
Okay.
Yeah, mi niko na confession walai.
Kusika mtoi. Yeah.
Mi hiyo story unapiganga ya the first time tukipatana. Mi so nilikuwa na host.
Yes.
So Dag anakuja ananishoniaje, Mwafrika ako kwa audience. So time najaribu kufikiria joke, niko like actually wacha ni Google raia nijue jina yake ya ukweli ni gani.
Yeah.
So nikafungua hiyo ni mazee Wikipedia, sijawahi furahi hivyo.
Ulipata nini?
Makarios Ouma.
Yeah. Yeah.
Huku kuna names, man.
Nikasema sasa huyu jamaa yani his real name ni Son ni, yani ilibidi tu ajite Mwafrika yani. Sasa unasema story za Habakuk, nasema yenyewe I was on the money. Ningekuwa najua unaitwa Habakuk, ningeside na wewe.
Yeah, jo, nilikuwa na majina mob.
Jota Zach, see it is that's his first name. But yeye kuna first name.
Nani?
Zak ni Zacchaeus.
Zach.
Zack ni Zakayo.
Yeah.
Wakati huyo Zakayo.
Zakayo.
Yeah.
Eh.
Yeah. So
Kuna majina. 'Cause pia
But,
yeah, kuna majina.
mi niko na M-Pesa ni.
yeah.
Kuna ile hata niko place uniite niko like
Ni ya Denan.
Yeah.
Dedan.
Yeah.
By the way, unaweza jua like hata mi najuanga kama msee amenijua from the internet ama ni kuna jina msee akiniita naweza tell ni nani, like umenijulia wapi.
Yenye inakutoa character.
Kuna msee anaweza niita jina niko like
Kipto.
Yeah.
Kiptoni wase kadhaa sana.
Yeah.
Hiyo madha yangu sahii pia nafanya job dem wa HR juu husband yake ni mkale, so hiyo nipeanga ile heshima ya Kipto, nakwanga ile ya
Yeah. Oh, okay.
Oh, so ukiwa kwa HR wewe si Bashir.
nakwambia hii jina inakuja na manini. Ule madha alikuwa anatutengenezeanga chai alikuwanga pia mkale sana.
Unajua?
Unajua lazima tukue honest, saa zingine pia hii privileges na hizi ni benefits tunapatanga hata bila Kuni so venye alikuwa ananitreat na venye alikuwa anatreat wase wengine, after atoke job ndo nasikia alikuwa anaambia wase wengine wajioshe vikombe.
Yeah.
Yeah, well alikuwa nakuoshea.
Yeah.
Damn.
Kiptoo, leta hiyo kikombe jo.
Damn.
So
Yeah.
Serikali ni yetu.
kuna day kwanza amenibamba, hiyo day ilikuwa 7/7 ama sijui, kulikuwa na maandamano ingine serious.
Yeah.
Yeah.
So yeah, unajua maandamano hiyo shika majioni. Like sisi report job 5, so si hatukutokea job hiyo day because by that time ilikuwa ishashika. So wase walikuwa huko ilibidi wafunge ofisi waishie. Juu sasa imeanza kuwa serious.
Yeah.
So dem anasema venye akiishia mtaani ako kwa nduthi, ati ilibidi aseme one time ndo apite na hakuwa anataka. Yaani ungetell ilikuwa inamuuma sana. Juu yeye ni mse wa
Oh,
Oh, yeah.
Ruto mbaya.
yeye ni wa two term.
Alikuwa karibu alie. Yaani nilisema one time ndo nifike mtaani.
Oh, damn.
Ni mse wa Ruto deadly. By the way, kuna wasee wa bado ile ya mtu wetu,
She's still. Yeah, I know.
Yeah, hiyo
like our son.
I know.
iko. Na musemaga like tunakuwaga hypocritical sana kuwa mad at them.
Yeah.
We are very tribal country, so you have to understand why people go back to their tribal cocoons. Najua
Yeah.
Yes.
hivyo. So alafu ile time nasema the economy is not doing well. There are other people who the economy has never done well since siku za Moi. Najua like just cause imefanya well for you does not mean it's done for the rest of them. So for them haoni tofauti ya Moi, Kibaki, Uhuru, Ruto, au tu
Yeah.
I think, yeah.
wako ni wa Kenya tu. Yeah.
I think tukinini then we go back to why he flew, why I rode. Nini, ile nikidropiwa sasa on Saturday.
Yes.
Nika request Uber from hapo ABC. So nikapata mkale driver. Unajua that's okay. But sasa kitu funny, alikuwa anasikiza news.
Yes.
Sijasikiza news za Kikale. So nikaingia.
Oh.
Nikamwambia, ah, kuna kwa news za Kikale.
Kas.
Ananiambia, yeah, of course ni that nini, but
Kuna Kass na gani tena? Si ni mbili?
sikumbuki alikuwa anasikiza gani.
Kuna Kas, kuna gani ingine?
'Cause kuna ile after nani atoke Kass ya nini?
Yeah.
Si ya Royal Media.
Kuna ingine yenye iko standard.
Ya Royal Media inaitwa nini? Ya Royal Media si Kass si Royal Media.
Ama Emo
Kuna fulani yenye
Ni Chamge.
kini Emo
Emogen ama ni gani?
Si Chamge FM. Hakuna Chamge FM.
Na Chamge FM, yes. Kuna ingine yenye iko part of standard media.
Nchamge, I don't know sasa ilikuwa gani.
Like ukienda kwa hizo studio,
Yeah.
Yes.
kuna kwanga na Spice Vibes, alafu kuna fulani ya Kikale hapo.
Yes, 'cause kuna Chamge.
Iko na hako ka.
Chamge ndio ya nini? Ya Royal Media.
Yeah.
Chamge FM.
So it was interesting kusikiza, of course.
Yeah.
Nikamwambia pump it up, man.
Ongeza hiyo kitu man.
Alafu nasikia Ruto.
Ah, hiyo tempo hiyo ni bamba.
So, but he was
Uzabonga kale.
Yeah? Yeah, there's ongea.
So
Yeah, mi niko fit, mi Kikale bro, mi naipiga mbaya.
construct sentence inasema Ruto amesema tutakuwa first world in 30 years.
No.
Na alafu iseme kaa news presenter.
Wait. Yeah, hello.
Wacha tusikie je sasa.
So, Ruto wala yenyewe sijui kuongea. Nilikuwa nasema hivyo juu the last time nilikuwa hapa, alafu nikasema venye sijui kuongea. Kuna msee akacomment akasema mazee venye this fake Kalenjin man, you know he takes pride in me. By the way, mi hadi sasa najifunza. Niko na best yangu anaitwa Nathan Today, ni comedian. Sijui kama umemwona on stage.
Oh, okay.
Anaongea na hiyo, kuna ile tu anapepea na ni RPM fulani tu ya Kikale, like si hivyo.
Oh, okay.
Mi hata nashangaa, nilikuwa na show nikigrow up, wazazi wangu walikuwa wanaongelesha na Kikale, but wakituongelesha walikuwa wanatuongelesha Kiswahili.
Oh.
Yeah. Nikienda Ocha,
But sasa unaweza isikia ni vile huwezi ongea. Ama hata kusikia huwezi.
mi siko hiyo hiyo ni uongo. Hiyo ya watu hawa sio wanadanganyanga ati wanaweza sikia na hawezi ongea. Hiyo ni naweza sikia some phrases, but kama unasikia inamaanisha unaweza ongea pia.
Yeah.
Hata kwa utaisema with funny nini.
Yeah. Wewe umewahi pata hiyo shame? Si ushemiwa sana by the way, si wase hatujui kuongea. Na si ati juu hatutaki. Mi niko so willing kukaa chini na kulearn. But hiyo shame inakuanga so alafu inawanga ni both sides.
I understand.
Like utashemiwa juu hujui kuongea Kikale, but utashemiwa pia juu una shrub.
Yeah.
Like both sides bado unapata some shame.
'Cause for mimi ni naweza ponga Kijaka but siwezi ponga Kijaka. Una understand? Like kuna wale wajaka. So musemaga like the funniest thing ile ishaini happen yani nikiwa mtoi, nishaenda ocha. Alafu sikuwa na understand phrases kadhaa. So one of the phrases nikasema ni nikaitwa na anko yangu okewa, okewa, okewa inamaanisha nephew jo. Mimi nilimtolea gani jo? Nyinga ok en ukewa.
My name is not Okeo. Then jo wakacheka tu imepotea Nairobi. So sijaisahau hiyo.
Acha ni zile za, yo, come say this.
Yeah.
Yeah.
Ile wanacheka kila mtu aenda direction yake.
Yeah, kila mtu Me my sap is good.
Yeah. So nilitolewaga hiyo, alafu nikiwa much older,
Yeah.
I'm around 21, alafu mvua inanyesha nje, nikasema koth chwer, nikaeka r na nafaa kusema koth chwe.
Kochwe.
Hakuna r. So chwer ni mfereji. Pichwer, koth chwe. So hivyo ndio zinajuaga we si raya uko pale uko zile za.
Oh, ni raya tao jo. Oh, okay.
But wacha tubonge sasa juu ya funeral. First time yako, well, how was the experience?
Yeah, first time. Ilikuwa fiti.
Yeah.
I think we landed where the bay is. Yes, because I think when we got to Homa Bay, Zach was in a meeting in some hotel. So I think we were starving. We weren't really starving.
Yeah.
Ni ile tu nataka tu kula fish.
Yeah.
So there's a hotel tuli stop hapo inaitwa Piccadilly. Then ilikuwa na hiyo nini signage. Unajua siku hizi kuna hizo I love nini, I love ya nini.
Oh, eh. Ndio na I love Utawala jo.
So ilikuwa ni I love Kendu Bay.
Yeah, I love Kendu Bay.
Na fish ilikuwa kubwa ndogo?
For the area, so we had to move now to the bay area now, where there's a bit of fishing na kuna place wametengeza hapo hivo where you can wine and dine.
Yes. Yeah.
The fish that we got, I don't know if kama ni time ya hiyo nini, because it was around 4 5 in the evening. They were a bit, hazikuwa na nyama mob. They were fresh, yes, but they were a bit smaller.
Yes.
I'm there like, I've had bigger fish in Nairobi.
Yeah.
It was fresh, yes, but nani haku bili akola za ovyo, tiwezi kula ugali yenye si moto, so yake
Yende ipikwe.
lazima ingemekiwa tena. Unajua aliswitch tu ile time tulifika tu Kisii, aliweza kuongea more of Kijaka. Nikamwambia, ushaanza kwa in your element, eh? So of course kuoni yake lazima ingeenda ifinyafinywe, yeah, to come back with the more nini na fish ingine. So yake ilikuwa a bit bigger. And they're like, ah, okay.
I think nijua alikuwa anaongea Kijaka.
So yes, but the area is so beautiful. That was, hiyo ndio sasa place yenye I think kuna picha nimeweka kwa socials, nimesimama kwa nini, kwa kapath fulani next to the water.
Yes. Next to the water.
I think that was my first time ever nime step foot kwa nini, Luo areas, man.
Oh, okay.
It was beautiful. Iko na a lot of potential. Yes, they can, kama hiyo area ilikuwa, you could see if they did this, they maybe create cabins and stuff na nini, could attract more people.
Yes.
Yes, now maybe a better road network to that.
Yeah.
Yes, but it was beautiful.
Okay. Ah, ushaenda Ujakani?
Mimi tuseme ni Kisumu. Nimekuwa Kisumu.
Oh, okay. Comedy, si ndio?
Ah, zizi, I think sijafanya.
Yeah, ushaenda 'cause najua nyika nini.
I think Aman ndo amepiga Kisumu. Comedy bado sijaenda Kisumu. Nimeenda tu for a separate thing.
Oh.
I think maybe ilikuwa like a school trip, hata ilikuwa kitambo. Yeah, but niko Kisumu family because I'm dating from the lake.
Okay.
So
Oh, damn.
All right now,
nakuanga Kisumu kila siku.
You're a fisher. You're a fisher.
fisher of women. Unajua Yesu alikuwa fisher of men.
Yeah. Yeah.
Oh, came out wrong.
So, yeah. Yes. So, nini? Still kwako. Like, I think it will surprise ni dishi, eh?
Yes.
Kwa sasa tusha nini. So mimi tusha land hiyo saa.
Tusha land.
Ushaona?
Skiza je, skiza, skiza, skiza.
Ati so you guys are going by the road, eh?
Eh, hata utamaliza story, but
Okay.
Ilikuwa
niko sure mwaf samaki yako ilikuwa kubwa kuliko ya Ian. Hiyo najua.
sa so acha, so acha nitumie tushafika.
Yes.
So one of the things, interesting things first is, mi shida yangu waga ni kaa naenda kutravel, na especially kaa naenda kufly, sitakaki kuhata plane 'cause I just don't like spending extra money.
Yes. Yes. Yes.
Na nishaona kile Zaka amepitia, nishaona kile Mki amepitia, besito anaitwa Mkigarang. So always make sure nimeamka mapema. So one of the things is nilikuwa najua I struggle sleeping before 12. So of course at 12 I'm awake and I set the alarm for 3 a.m., sindio?
Yes.
Alafu nikaamua acha nikunye my magnesium and my zinc kusaidiaga kwenda deep sleep kabisa. So even Asked my nephew, 'cause nephew yo editing usiku. So nikamwambia, jo, by saa 9 nisipokudungia by 3:05, by 3:05 make sure amekuja kuniita.
Just know you passed out, eh?
But mi na my anxiety za kumiss flight, I was up by 2:45.
Yeah. Yes.
Yeah.
So 2:45 nini nini, tuko na travel na msanii wa Ogato at the Couch Connect podcast. So nikitoka nikatoka hapa around 4 'cause flight iko 6, sinacheki. So nikiwa pale kwa ndani nikamuuliza like, "Hey, buda, uko wapi?" Yeye akasema bado hajafika. So nikafika hiyo place nje, I think around 4:30, waited for him mpaka around 4:45. Then sasa ni kuingia hiyo area.
Okay.
I always make sure hiyo sitakage story ya kumiss flight. But saa kitu ilikuwa interesting ni tukiwa hapo just waiting to board, na chiki best yetu, kuna best yetu fulani itwagwa Chalo. So chiki Chalo anapita, sikuwa najua iko kwa the same flight. Tunaenda this, alafu apart from yeye kuwa kwa the same flight, tunaenda na yeye the same place, na sisi wote wawili tumehire mandai.
Yeah.
So inamaanisha tungehire tu ndai moja
Ungejua.
Moja.
if we knew, if we'd communicated. Mpaka tukaanza kuenjoy na zile za enye people need to communicate, because mi
Yes.
Yeah.
ungeniambia na travel at that specific time, ningekwambia z, because the funny thing is him, when Zach's dad passed away, aliendaga, so he went mpaka ocha before.
Okay.
So nikuwa na expect maybe he aendi, una understand?
Okay, yeah.
Yes, because aliendaga nani ya. So tushapatana hapo. The funny thing pia, nikapata na mse tulikuwa na eseko, sijui ushapata na mse mlikuwa na eseko ule mkumbuki kabisa. So yeye ananikumbuka, mi simkumbuki.
Kwa hiyo flight bado.
Yeye alikuwa sasa hapo anangoja hapo kwa hiyo place ya kuboard sasa.
Okay.
Oh.
So I don't think we are going the same route. So iko like, eh. So jua pia vile kwa tunasema jua majina sheta Makarios.
Hiyo unajua ni msa wa kitambo.
Yeah, huyo ni msoa and out of character.
Yeah. Inakutoa out of character. Yeah.
So ikanini, tukabaki tumeishia. Tukifika sasa hapo chini, natrai kudungia huu mse wangu andaye hayuko. I think alikuwa ameacha simu kwa gari. Then sasa baadaye ndio alafu sa tukatry kujiconvince, 'cause mse ningetaka kumruka ningemruka, una understand? 'Cause vile nijua Chalo anaenda the same place, ningetaka kuruka huu msee, but
Yeah, but
Ingekuwa easy.
sikuwa nataka tu kwa mtiaji. So tukatoka hivo, now started making the trip, and that's why at some point tukakudungia, I think kukuuliza nini, ukatupatia pin.
Yes.
So the pin was so good that ilitupeleka mpaka kwa ocha ndani,
Yeah.
Oh.
nacheki. So tukifika, tushashuka hivi, tunaanza tumeshuka kwa ndae, umsei time ana park, tunaanza kuchekichek vitu. Zak akatucheki. So Zak kutucheki, akatuingisha kwa katent. So hiyo tent, the first thing nilinotice ni for funeral hii dishi jo ni mingi jo. Like
Yeah.
Yeah.
nimepata ni bredi na mamandazi, na ni mandazi ni mingi mpaka wasomeacha bredi kwa meza.
Mandazi ni tray. Mandazi ni tray, slices of bread ni tray. Chai ni tian. Unajua unaweza kama alafu serve, as in there's a tian there, kale kamtungi.
Oh, ile ya yenye kona tap.
Hii meza ile because hata even when we got to now to that place usiku,
Ah.
Yeah.
me was looking forward to disco matanga.
Ah, oh, yeah.
I was a complete tourist. Then tulikuwa tu wale wase wasapere kwa hiyo gari tulikuwa nayo.
Amunaga disco matanga wasapere wakale?
Easy, easy, easy.
Yeah, inakuanga but si as prevalent as yeah.
Some culture zetu na hawa zinaendanga ziki
Yeah.
so mimi na ude Magi na Githinji, I don't know kama Githinji ashaikuwa kwa nini, kwa disco matanga yoyote. So but sasa huko I didn't think there was something of the sort. Unakumbuka tulikuwa tushakula fish
So ilikuwa kulikuwa na ngoma, kila kitu.
ya kulikuwa na ngoma, but ilikuwaga because he was a staunch SDA Budazak, ilikuwa tuna makwaya zina perform.
Okay.
So kuna zenye walikuwa naimba, alafu sasa mi naimba na Kisape because ni tune, language ndio different of course.
Oh.
Yani kulikuwa na group, ni group za watu, yeah.
So SDA ilikuwa an actual singers? Oh, zimekuja kusing. Oh, mi nafikia ati music.
Kulikuwa na wasee
Ni hizo
Oh.
walikuwa wameweka, walikuwa ni I think ni record zao, so they were just playing their music
machache saa zimekam.
Yeah.
Oh.
and then so now they were just moving, dancing to them, yes.
Oh.
But sasa nakumbuka zake tuliza, "Nyi mmekula by the way?"
Cheki.
Nikamwambia because I want to see what's there.
Kale ka fish.
But nakumbuka by the time saa tuna get kwa hiyo tent, the same tent that you found us in the morning, the same tent tuliserviwa dinner usiku.
Yes.
Nakumbuka there was, kulikuwa na watu, nikaona, ah, maybe ile kitu tutapata maybe kamchele kiasi and yeah, but juu ya time I would understand watu washajitishi.
Yeah.
Nikuwa na hapo nyama zimejaa. I'm like, okay, Okay, nakumbuka tu nikiserve tu nyama. Kuserve kitu ingine. I think there was rice na some chapos. Kumbuka tu nikiserve tu nyama, nikaenda nikakaa nayo. So the following morning, saa tukikungoja, tulipata saa tukihave early break, no, it was breakfast because nyinyi mlifika around 10 something ama 9 9 9, yeah, around 9.
Yes. Tulifika around 9, 9, 9 something.
Yeah, hata tukuwa tumekaa, I think tulikaa hapo like 20 30 minutes, nyinyi mkafika.
Yes.
Yeah, but I thought that was it. So nilikuwa nafikiria maybe the next time tadishi ni huko 3 4.
Hata mi nilikuwa nafikiria ni hivyo.
Yes.
Na sasa mi nilikuwa najua hata kaa tutadishi itakuwa ni dishi ingine ya kiraya.
Yeah.
Nacheki.
Zile za
Yes.
'Cause, maybe hata kabla tuendelee.
matanga tu.
So nini, ushaenda funeral ya kikale?
Yeah, nimeenda kadhaa.
Zinakuwagaje, like what happens? Kuna dishi, kuna
Yeah, dishi iko but si as much. Ni zile dishi tu za matanga mazee. Hiyo nimeenda moja mazee, supu unamwagiwa supu kutoka kwa birika. Like si anything fancy. So umeserve mazee hapo rice fulani, unajua ile rice zinakuanga na unity sana mazee, zimeshikana.
Yeah.
Natoka hapo namwagiwa supu hapo cabbage hapo mazee.
Inaamshwa na soup. Eh.
Hey, inakuwa activated jo, ni kama
Ati ka cabbage.
hiyo rice haikuwa live mazee, inaactivatiwa na ka stew hapo.
Eh.
So ze nimeenda hazina, I don't think tuna romanticize hiyo. Unajua jaka mnakuanga vitu zenyu zinakuanga ni bigi bigi, mawedo nini, like you guys are larger than life.
Yeah.
For us it's a very modest, ni at least zenye mi nimeenda.
Yeah. So wasamesikiza iko nini long enough washaisikiaga nikibonga juu ya vile sujudge funeral na the amount of food that people eat. Yeah, so niko naambia watu vile watu wasipokula inakuwaga ile sasa ni matanga gani ile?
Yeah.
Matanga markiat. Hakuna, tulitoka hapo njaa.
Was Oh.
Je, tulitoka njaa kama mwenda zake.
Yeah.
Tukaenda zetu.
Yeah.
So dish inakuwaga like a very essential way that even later when people are talking about a funeral utasikia neo hayuage, hiyo ni tulimlia. Hiyo tulimlia hukuja na even the amount of food that was eaten.
Ah.
And what I can comfortably tell people ni tulilia buda Zak jo. Because ira mpaka ilichukua video jo.
Yes.
Ndio nilikuwa naona mazee.
Yeah.
Yeah, I think yeah.
Hiyo video ilikuwa 3 minutes long mazee. Msa alikuwa anafungua tu
I think itaputiwa hapo, si watacheki.
Yeah.
Yeah.
ma ish.
Because ilikushtua.
Mi tumeoga mkono. Si tumetoka kwa hiyo tent. Of course nimevuka na mandazi.
Yes, sasa tumetoka kwa tent ya chai, si ndio?
Unajua pia yeah.
Tuka kwa tent ya chai, I think first of all Zaka akatuambia tuende to move kwa tent fulani.
Yeah, yeah.
Tukaambiwa hii tent sasa ni ya family. Hii tent tulikuwa.
Yes.
Unajua? So tukaanza kumove hivi, then vile tulifika kwa hiyo tent ndo tukaambiwa pana, ingieni hapa nyuma mkule.
Okay.
So naangalia table, first of all naona kuna daso na kuna na afu hakuna mtu yote na kuna commotion yoyote.
Na maji.
Mpaka niko wale watu wa kwetu hawana tabia. Because kwetu hawezi nini? But sasa.
And the setup was almost like zile events unaendanga like magic on a table iko na hata kale ka napkin ka then niliangalia kwa okay, I was thinking tuna chill hapo and then we wait for directions from maybe master of ceremony tuambie like kunaendaje ama Zak himself.
Oh.
So tunaingia hapo, tunaambiwa ogeni mkono. Okay, so from there I think maybe sikuserve first. No, I think yeah, tulikuwa among the first ones kuserve. So we move, tunaanza na nini, na the first pot had rice, second one had pilau, third one had chapatis.
Chapati. Hadi nimecram hiyo video.
Okay, now we go to beef, we go to we go to chicken.
Chicken. Chicken pia ilikuwa made different ways.
Kienyeji ama?
Yani kienyeji.
Yes, we go to hizi ma rib stick. Move, we get to the fish, we get to sijui kama ni mbuzi, dry fry, we get to beef stew, we get to matumbo. Before matumbo sijui kuna nini, and then now kuna
Kuna mpaka ile mboga usuga. Haikuwa usuga, ilikuwa ni dek.
yeah, kuna mboga iko hapo, feeling shy, man, kama uko huko kando. And then now we had oranges, we had what was there?
Watermelon.
Yeah, watermelon.
Watermelon, yes.
Hiyo ni lazima kwa sherehe yote je.
Yes, alafu kulikuwa na hizo tu salad fulani hapo. Yeah, man.
Hizo najua ukushika.
Even mshikaki.
Like ilikuwa, yeah, kuko na mshikaki.
Ushaona mshikaki kwa manini, kwa mazishi. Tuliambiwa
Alafu baadaye mi nimeshiba, naletewa mshikaki, niko, hey, tumelia ya kutosha. Hey. Like hiyo
Umeanza kukula zak sasa.
funeral ya Budazak, mi mwenyewe mi ni mjaka na nilishtuka.
Yeah.
I won't lie to you.
Ile kutoa character.
Mi ni mjaka, but 'cause hata nini, nakumbuka funeral ya grandmother, 'cause pia ilikuwa na a lot of food, 'cause grandmother alikuwa, najua like grandmother wa side ya kina madhe alikuwa like ana grandkids kibao kushinda grandmother wa side ya Buddha, nacheki like count the amount of kids.
Yes.
So funeral ilikuwa bigi. Nakumbuka tukiambiwa, "Watu wa Nairobi, kujeni hapa mkule," na chakula ile unadishi ni chakula ya funeral. That was the other thing. Hiyo chakula ya kwa kina Zaka haikuwa chakula ya funeral. Like ni chakula, unacheki vile unasema sijui kasupu hivi, ni supu tunaitanga mopoto, like supu,
Yeah.
Yes.
yeah, like ilikuwa good food.
Miscellaneous.
Yes, unajua ilikuwa inaenda ku rival ile nini? Ile event tulienda ya Samsung.
Yeah, that's how good the food was. Like ukituambia tuchague which food was better, hapa ama hapa, hatuwezi sema.
Yes.
Yeah.
And it was cooked professionally. Mpaka tumekaa kwa meza, we had table services.
Like the catering pia was very
Tumekaa kwa meza tunaambiwa, have you guys mko fiti? Anything else you want?
Mnahitaji chochote?
And then ndio akaleta mshikaki baadaye akasema poleni hizi imefika saa hii. Akasema put them there.
Yeah. We shall create space.
And for a minute tulisahau tuko kwa mazishi. But I think that's therapeutic.
Yeah.
Mpaka nilikuwa na enjoy nani hasa nilikuwa nimekaa nao namwambia tajaribu niende nipeleke hii idea kwa sababu itakuwa discommunicated.
Yeah.
Waambie sasa yeah.
Excommunicated.
Wako tu ati hatutaki tu chakula imeboiliwa, tunataka chakula imepikwa kama chakula.
Namwambia like where can, yeah.
Cheki, huu ni nani bana? Huu ni kijana ya nani? Eh? Hautaitwa kwa meeting tena.
But ilikuwa nini? Ilikuwa nini kali sana.
Yes.
Alafu sasa the only thing ni hiyo place ilikuwa like ilikuwa imejaa. Like watu walitokea kwa wingi sana. So at some point tukacheki kunaenda kunyesha, na tulikuwa tumeambiwa kuna bridge fulani hiyo area waga
Yeah.
Ina flood.
ina flood. So since kunaenda kunyesha, ikakuwa tuna need kuhepa before. So tulihepata before the actual burial, because the amount of cars there, if you are stuck in traffic, ungekaa hapo for at least 3 hours. Unajua hivyo? Like mandai zilikuwa mob, alafu kuna njia fulani ile ni thin hapo.
Thin.
So kwa hiyo njia, like if one car is coming like this, alafu nyinyi mnaenda hivi, it's hell. So mkienda mna hope tu mtapatana na ndaye yoyote.
Na the roads zikoje?
Kwa sasa unajua mnatoka kwa main road mnaingia kwa hiyo
Hiyo, yeah. Hiyo ya
Si tarmac lakini.
yeah.
ndani ni serious. Yeah, hiyo ya ndani ni
Najua Western wako na mabarabara fiti by the way.
Yeah, main road ziko sawa, si ndio?
main road iko sawa, but hiyo
Ukichapa tu ako ka branch ka kuingia ndani,
Oh, ndio inakuwa
na ni
hiyo time ndio unajua.
noma.
stretch ya almost 10 kilometers.
Damn.
Mi nilikuwa nafikiria tu tunaingia tu.
Yeah, ni stretch.
Nakumbuka ukiniuliza the day before.
Kira inakosea kilomita ya heshima, but maybe 2-3 kilometers maybe.
Na it's iko distance.
Zizi ni vile tu ulikuwa nini, ni vile ni thin.
No. Hapana.
Alafu sasa ndai inabidi iende slow. So hizo mabump manini. You get 10
Yeah.
Mi
km ni refu kutoka hapa mpaka Westini.
I think ni kutoka hapa hadi town ni 8.
kutoka hapa hadi West ka 15 8
Yeah.
So I think from here to
15.
Wacha tuone.
Westlands ni,
I don't think so.
Lakini mwafu si kwa ubaya, but mambo ya barabara mi nita trust nani,
no, is it 4? Kutoka hapa hadi town ni 4.
Yeah.
nita trust the legend story za barabara. Tukianza kuongea kuhusu mazee, tukianza kuongea kuhusu hours on the air,
Yako inaitwa tarmacking, eh?
Yeah.
nitakutafuta.
From here to?
Mpaka Tom Mboya, kutoka hapa mpaka Tom Mboya ni 6.3.
Okay. So I think
Yeah. So that's why nakwambia hiyo place I don't think ningefika huko. The only thing ilikuwa rough road.
rough road, eh?
Ilikuwa hivi hivi.
Maybe it's a 10 minutes drive.
Yes, yeah. But yeah, juu tulikuwa tunaboka juu ya funerals, kuna kitu moja ulibaki umetuchanua juu yake, nilifind ikiwa very interesting. Kuna tuambia juu ya a practice that happens in India, eh?
Yeah.
Zinaitwa the Towers of Silence.
The Towers of Silence. Yeah.
Yes. So nini happen at Towers of Silence?
So badala ya venye una venye kuna kucremate, kuna kuzika, so hawa wana believe in maintaining the integrity of the body. So wanaanza decompose hivyo. So they have basically these towers.
Oh.
I think maybe unaweza weka, it's like a cylindrical tower, and then there's a platform. So when you die, they just let you, wanakulalisha tu hapo, and then now the elements do the rest of the work. So Unapigwa na jua, vultures zinakuja zina nini.
Oh, nature does its thing.
So I saw it because someone said ukiangalia Google Maps, there's some areas ukiangalia you can be able to see these towers of silence and they have bodies.
Oh.
I think I saw a picture on Instagram. You can see, I don't know if they still do it because it's a particular tribe of people, but that's another way niliona wase wakifanya, like ukidedi tu unaekwa.
Yeah, I think they still do it. Yes. So hakuna stori za formaldehyde, hakuna hizo ujinga zote.
No.
Ni let nature do its thing.
Yeah. Si hata si ulikuwa niambia Wasapere pia nyie mlikuwa
Ngona forest of silence.
Hey.
Si unajua ukikanika
Niko unaishia.
si disassociate sana sana na dead bodies, eh? I remember my granddad was telling us, no, my uncle was telling me ati budake alikuwa anatuambia there's someone who had died in our area and they actually got other people from hood ingine wenye si wa clan yetu wakuje and then wa carry out the nini, the burying. So hata ile place walizika walimwambia tu a general area of which there's a church now, there's a church now.
So hata hawajui.
Yeah.
So but anasema so and so kwa hii familia alizikwa wapi, someplace else. Yeah, so at kitambo, like, even seeing a dead body after the burial lazima kungekuwa na cleansing ceremony, kwa sasa tulikuwa unaona maybe ni bad omen, ina bring bad luck to the society.
So hata kama uko kwa forest unatembea uone a dead body, lazima ureport, ama like kama unapiga lap alafu kwa forest upatane na nini.
Wapi? Yes, of course. But I think those days watu walikuwaga, ulikuwa unajua hii ni family gani, and then maybe ukiona imekula kulwa unajua tu hiyo ni msee.
Oh.
Maybe sasa wewe mahali unaenda unafika ungecleansiwa for what you saw. So sisi hatukuwaga na hizo stuff sana.
Unajua ni so weird, tulikuwa na huyu mse nani Oyunga Pala kwa radio, and one of the things alisema ni, you see, what we're all discussing here is like just the act of getting rid of the physical body.
Yes.
Unajua, like, and there are different ways. Kuna kuchoma, kuna kubury, kuna hiyo Tower of Silence, Forest of Silence. By the hiyo trademark umeicoin it. Wase wasiibe. Maybe kuna ka 6 meters inakungoja in the future. Get the bag, jo. And then alikuwa anasema there's that physical act of getting rid of the physical body, but now there's the other things when someone dies. Unajua, there's the succession, there's the like ukisoma hii book yake utaona there's a lot like that comes with someone dying.
Okay.
Unajua, it's not just that msee amekufa and then now let's just get rid of this body. Like, okay, sawa, the ni space yenye ameacha in society, who's gonna fill that? There is hizo vitu zingine.
Okay.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
So kwa Kijaka nyinyi mkuanga na like rights gani za kufanya hizo vitu?
Tunakuwaga na vitu, kuna kuwaga na vitu mob zile happen, lakini hata vile umesema juu ya kitabu, I think unaweza ipitisha.
Yeah.
This book was so powerful because nilikaa chini na Oyunga and we talked about the book and there were so many similarities.
Yeah.
Shachikige kuna time usemaga like we need to share stories, yes?
Yeah.
Because the more that we don't share stories, the more that we don't see similarities. So like one of the similarities yake ni budake alidedi akiwa siko, mi buda alidedi nikiwa siko. Vile buda alidedi sikulia, vile budake alidedi akulia until aone watu wengine wakilia. So ile time the body was being received. So body ikiwa received ocha kwao, anasema people were crying so much that he found himself like tears zikiroll down his cheeks. Mimi ilikuwa tulitoka na ma3 Nairobi, sindio? Alafu ilikuwa zile siku za Moi, like barabara ilikuwa mbaya kabisa. So I think tulitoka kitu kama 6 p.m., tukafika the next day 6 a.m. Najua ilikuwa like a very slow process. Alafu tukafika place fulani inaitwa Toll. So mkifika hapo Toll,
Tall.
Yes, ni toll station. So kwa Kijaka ni toll, najua tunaongezaga that extra o.
Oh.
Tukifika hapo, I remember this woman aliingia kwa basi, alafu akaanza kulia buda jo. Najua iko like, "Oh, utatuachaje, utatuachaje?" Alafu sasa mother akamjoin, and these two women were crying so much, machozi ilikuwa inanitoka tu, nacheki. Like I've never forgotten that. Then I remember like another time ile happen ile saa tukiwa ocha, kusikiwa ocha kile na happenigi na Wajaka ni mkifika pale karibu na gate, you start screaming, like unaanza kulia mtu umekuja. And now the widow is supposed to join you, so mother anakimbia, wanaenda wanashikana, wanaanza kulia pamoja.
Yes.
So it was one of those experiences that need. So nikisoma hii kitabu jo, like that's one of the things. Like it's such a powerful book because it talks about the loss of so uni sistake, nacheki.
Yeah.
So the sister died, and the sister story is so horrific. Like she lived a full life, but she died alone. Najua, like literally you face
Alikuwa anasema hata like by the time alikuwa na dedi, like all her stuff could fit in the back of like a pickup. Like akuwa wasewa ku collect, ku accumulate, kuni, like alikuwa na yeah, and like even in the way she lived, like
She wasn't a holder.
Yes.
pia ilikuwa ni solo, hakuna watoi, hakuna ni.
Alafu pia I think one of the things ile alibonga kwa hii kitabu ilikuwa vile sistake si alipatikana solo, alafu tunakuwaga so quick to share photos, yes?
Yeah.
So like one of the things aliandika hapa ni, "The inconsiderate messenger was quick to share some WhatsApp photos. I looked at the images in horror. How could this have happened?" Najua like kuna saa zingine si lazima utume photos. Umeniambia sistangu amededi, alipatikana peke yake. Don't share the freaking photos.
Yeah.
Like I don't need proof.
Yeah.
Understand ile like raia feel ni kama una need proof, like, hey, unajua nimekwambia. Yeah, so hii kitabu ilikuwa it's one of those, unajua ile reflections on the ones we lost.
Nakuamini, bro.
So he talked about bro yake pia na death yake, and but like some of the things ile ilinibamba hii of course tukibonga na hii story haiku singe make us, because now it was about his brother, so I'd not make as many jokes as I'd have wanted to.
I think buda yake.
Lakini kuna hii place moja ilinibamba sana. Alikuwa amesema nini? Like, "I've been to funeral ceremonies where men and women who had become invisible to their families had to die before they could be loved again." Ushanotisigio like ukisha dedi jo raya zinakupendaga, like yani bila huyu mtu mimi hata yeye. Uko like we kwenda huko jo.
Yeah.
Ulicheki majuzi vile nani amededi, uboy Shalkido?
Yeah.
Yeah.
Do you see the amount of bullshit that came out? Yeah. Like kila raya ilikuwa like, "We had plans."
Like we had plans.
Yeah.
Wacha ujinga like
Mazee wase wanatoa ma video.
We were working on this. At some point nilikuwa nasema to respect the dead. Eh?
Yes.
If kama mjaiongea anything na umse, be it biashara ama kama mlikuwa mwende road trip na yeye ama kesha fulani and it didn't happen, just shut the fuck up.
Yeah. And then yeah. Inafika ile point sasa juu like hiyo ndio the conversation inakuwa hard, like that is obviously in a trend and nini, like any mention of the name Shalkido utaget views, utaget nini.
Eh?
Yeah.
So raia inatafuta any reason ya kujieka kwa convo. So mse anapiga screenshot ya conversation yenye
Haku reply.
Unnecessary.
yenye hata haina mwelekeo, just because ati mi niko like, yo, come on, man.
Ulicheki haku reply, like wase clout chase na vitu zingine jo.
Bana, mse ana create content like without names, sita name names, but me ilikuwa inanibo like mse even after ni like I saw a certain thumbnail yenye one of the pictures was Shalkido in hospital, and that was like after he had passed, na mse ameweka ni.
Yeah, I was there like, damn man, that was so unnecessary.
I was like, bro, why?
Nilichekia.
That was cold, sindio?
Eh.
Because I mean, I got the information that umse akona nino, akona injury to the head, is in a coma.
Like people were like, Yeah,
But ukishasema hivyo, I get the picture.
Yes.
Nacheki, but do not share, don't go to the extent.
hospital and take a picture.
Unajua hata even trying to get to know ni what killed someone. Unajua watu wasemangi.
Yeah.
Namanga tu mse alipass.
Yeah,
Like disease, like people try to keep records zao, but ukiulizia, unless sasa unataka kujua more.
utasikia tu after a short illness.
But I like giving people privacy ya maybe the treatment itself, and maybe what caused the death.
Yeah.
If you want to share ni sawa.
Yeah.
I don't go poking. Sasa ako wapi? Ndio huyo picha pap, alafu imewekwa kwa mtandao.
Yeah. Ni kama venye nani Chadwick Boseman before he died, so nakumbuka there were pictures of him alikuwa amekonda.
Mzee.
So someone takes a picture of you, hata they don't know what's going on.
Yeah.
They're like, ah, kwani what's going on with sijui Chadwick, kwani hakuli poa?
Hakuli poa.
Yeah, so after he died ndo wasee wana realize he was going, alikuwa na cancer maze.
Loko msa alikuwa na cancer. Never told anyone.
Maze.
Just like inaitwa nini, just inaitwa aliface peke yake. Najua.
Yeah.
I think that's one of the things pia ile nani alisema kitu juu yake. The way that mtalive na wase but you have to face death alone. Nacheki.
Yes.
Kuzee mwenyewe sijui kama alibonga juu hiyo ni ya death experience yake karibu na State House. Yeah.
Nani huyo?
Si nani anaitwa? Oyunga.
Oh.
Anajua ni msee wa mabikes.
Oh, yeah, no.
Yeah, so since ni mtu wa mabikes.
Ali mention tu alipata ni yeah.
But kulikuwa na hii part pia ameandika kwa hii kitabu iko ni many Kenyans have dual homes, a city house during their working life and an ancestral home in the village to which they return at life's end. Najua gani wajaka? Hata I think wakale pia ma.
Yeah, wakale hata si inakuanga hivyo.
Suishige Nairobi, alafu jo ukienda kudedi jo naenda sasa ocha. Mimi sasa niko karibu kufika siku ya mwisho.
Ama hata saa zingine after umededi ndo unarudishwa huko.
Ama kama umededi unapelekwa. Juka Buddha lived life yake yote na hii, unajua like adult life, yes.
Yes.
Vile alidedi tukampeleka in a coffin.
No.
Wacheki. But kama si hivyo, a lot of people retire, wanaenda Gaocha and they retire there. So yes, so this is
Unarudi reserve.
hii
Reserve.
kitabu ilikuwa like it's so good, eh? Hata Ian anajuaga mi sikuwagi mtu wa kusoma like
Yeah, you unajua sa I think when you got to tukipatana nao on Friday morning, alikuwa just came talking about the book, the book, the book.
The book, yeah, it's yeah.
I'm like, the book.
Yes.
Check it.
Kusum sana nijuaga sikuwagi mtu wa kitabu like, but this book was, alafu I think it was the, have you ever gotten a book at the right moment?
A book.
Like you're headed to a funeral and then you're reading about the
Yeah.
About loss.
loss.
Oh yes.
Yes. So kuna part moja hapa nabonga juu ya eulogies and it's so interesting. Like one of the things wasona need kujua, like the fact that I'm not simi simse wa kuread, so kuna vitu zile sikuweka nini, but he talks about eulogies vile waga watu wanasoma, they only look for the good stuff because otherwise itakuwa ni like you lived a very undignified life. So ja raya sitaki kuchomea nisemewe ni loser, so we have to look at the good qualities.
Yes.
Tuko like, yeah, sasa alinajisi mtu lakini hatuwezi weka hiyo. Si
Hey, inakuanga edited.
You have to edit it out.
alifundisha mtoto 1978. Hiyo sasa hiyo kufundisha mtoto 1978 ndio inatolewa. Sasa hiyo ilikuwa na kesi ya kunajisi 2025.
Hiyo hawezi weka.
Yes, yeah, kwa so it's yeah, nimemaliza.
Umeimaliza?
Like it's I love this book, man.
Yeah. Nafaa nisome wala.
So inaitwa Strength and Sorrow, and I think the best thing about hii kitabu ni we will all face death, najua.
Strength and sorrow.
So anabonga juu hiyo loss ya sistake, loss ya budake na loss ya nini brathake.
Mazee. Alone.
So ya brathake ni funny and sad at the same time, because raia ilienda kusoma India jo, na India sinajua vile anakuwaga racist. So zile raya ni racist na zinakapitia kutushinda jo.
Maze.
Unajua kuna kitu mbaya kara inakunia nje kuwa racist.
Raha inachoma kukuliko.
Raya ka hiyo kukudharau. Yeah jo.
Eh.
Yeah, kuko like this I can see how
Open defecate.
Nilikuwa na Sajid, nilikuwa namuuliza kwa hiyo pod tumepiga, nilikuwa namuuliza because there's a time alikuwa ana refer to like sasa Indians wenye wametoka India, because yes, amezaliwa, yeye ni Mkenya tu basically.
Kimeta. Yes.
I think that was actually the first time I hanged out with Sajid from now the Coffee Pump podcast, and nika realize too like as much as the complexion is different, like huyu tu ni Mkenya amezaliwa sijui
Yes.
Anachoma tu kaa sisi.
nini. So there's a term alikuwa anawaita, so wale wenye wametoka India. So nilikuwa namuuliza even within Indians like kuna ile racism ya mazee, yani nilikuwa naita kuna kitu inaitwa black fatigue. So ile yenye like Americans, so unajua kuna difference ya a black American na the N-word.
Yes, white.
Yeah.
Yes, yes.
Yeah, so kuna na hiyo fatigue ukiingia place and then ma N-words wamejaa hapo, so they are loud, unajua there's gonna be violence, there's gonna be. So alikuwa anamuuliza within Indians kuna na hiyo ya unaenda tu place ingine uko like yes, sawa ni Wahindi but jo mazee nishaanza kuchoka man. Like alikuwa anasema Like ni saa zingine anaingianga places zingine yako like, "Ah, unajua tu itakuwa siku mrefu tu."
Yeah.
Like ile wambia saa ite brown fatigue sasa.
Yeah.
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 Because funny thing, Wahindi wa Kenya ndio naishi Kibombe.
Kuzora yacho.
Sana.
But wenye wako Bombay.
Wanaishi Kikenya.
Wenye wako Bombay India.
You guys jo wanakapitia jo.
You ni thug rock jo. Wenye
Yeah jo.
Eish.
wako hapa ni mababi. I'm sure mpaka it's funny because India iko na developments na pia kuna areas zingine undeveloped
Hiyo
Yes.
in
sana.
It's one of the fastest growing in any economies in the world.
equal measure. So I think yeah, basa kuja huku wanakuanga, niko sure naweza taka maybe kubonga na msee na mwindi ametoka thug rock in Bombay.
Yeah.
Alafu saa now trying to fit Kibombe now.
Yeah. Like
Then kuja huko like, yo niggas have been living, eh? Yeah.
wanakapitiaga jo. Yeah.
Wanakapitia jo.
So but hii book jo, Strength and Sorrow, man.
Yeah.
Leo tusupport tu Oyunga Pala, and Oyunga Pala ni mtu wetu, niko na muenjoy, namwambia vile siku zake alikuwa anafundisha gawasi, unajua alikuwa na radio show pia, eh?
Oyunga Pala.
So hii radio show mimi kwa na assume alikuwa gana nini Washera. Yeye ndiye ni correct. Alikuwa na demo anaitwa Alison Ngumbuine. Alafu apart from Alison walifanya pia na Janet Mbugua.
Okay. I think
Because hii show ilikuwa nasty. That's why sikuwa na, unajua nikifikiria Janet Mbugua I can't think about nastiness. Yes.
I'm a radio.
Yes.
Yes.
So ira ilikuwa hapo ikituambia zile za if you're struggling with premature ejaculation, you can work on it through masturbation. So alikuwa anakuambia like unachapa strokes mbili alafu unatulia jo. Mpaka work on your breaks.
Yeah.
Unacheki. Alafu sasa hiyo sasa ilikuwa time yake.
Yeah.
Gawa acha itoke hizi the new generation man was unanyonga kwa nini wewe? Unanyonga kwa nini? Kwa nini? Hizi raia waga zinakushtua jo.
Ai.
Yeah.
But hii ni record, I swear. Anytime nimekuwa hapa, hii ni the longest tumekaa bila kuchapa.
Kuanga joknyonga.
Yaani niko na sanga mbona Mwafa anaanza kujikuna maze. Mwafa ameanza kuwa uneasy, anaanza kukaa kwa ticket.
Kumbe
Withdraw.
alikuwa zile za. But yeah, ilikuwa lazima nibonge na yeye because he was the first guy ule niliwaisikia on
Yeah.
Ulisikia?
mainstream radio akibonga juu yake. Before that it was a very underground act. Najua like that's why ukipata raya, hata nilimuenjoy nikamuuliza like according to wewe, out of every raya 10 za Kenya una meet ni ngapi zinanyonga? Iko 9 dudes. Lakini ukitembeaga unaziona ziko kwa comments. Alafu mimi naonaga, mimi hujuaga raya inanyonga through comments. Nikiona tu raya iko, hey, acha kuambia watu.
Wacha kutuchomea.
See, niko sure ni ile raya I want it to be for myself only.
Yeah, mazee unapeana trade secrets huku nje.
Yeah, napatiana trade secrets, but yeah.
Yeah.
But yeah, ilikuwa nini like a very good funeral. If there can either be a good send off, I think it was a great send off, si ndio?
Because I don't know how to sijuangi how to respond to that. But najua sana sana mtaani. Oh, ulienda mazishi ilikuwa aje? I'm like sad.
No, yeah.
But hiyo mazishi ilikuwa aje?
Check, kwa 5 stars. Uko unafaa kurate.
Ilikuwa poa sana. But nilikuwa na enjoy wase wengine. Si mtaniambia next.
Kama uko na mtu mwenye umeona kidogo ametoka Nairobi
It was
Ilikuwa nini?
amerudi nyumbani.
but it also had some sad nini moments.
Yes, that moment said.
Nakumbuka there's a point before mfike Zake to break it down to his small niece. Hakuwa anajua what's going on. And sasa hiyo time akimwelezea, I think it also hit Zak.
Oh.
So ni ile, he had to let it out. Tunakumbuka akiconsole hapo na Kithinji. Sasa now mimi sijui niko nimetoka wapi. Nimetoka tu your tent. Then nikampata he was going through that moment. And then later came kaniambia no, nime iza nilikuwa nimeongelesha huyu mtu huyu, and then sasa hii kitu ikakuwa too much.
Nimerelieve tena.
Ikani take back to yes, wakaanza kushare.
Inakuwaga really messed up.
So
Like yo nini, I think even that's one of the things nashinda go back to Oyunga. Alikuwa anasema it's a never ending process. We always think that it's ended,
yeah.
Yeah.
At some point nakushika like
but inakushikaga ina nini, alafu you go back to normal, alafu ina, yeah, like you never really fully recover from it.
then yeah. Ni kama muscle pull.
Yes. But sasa of course funeral isha happen, alafu sasa tukarudi Kisumu City.
Yes.
So kurudi Kisumu City kuna a few things that happen. At some point tukaanza kugo round kutafuta keja ya kulala.
Which is hard.
Tulipitia jo place fulani jo. Watu wako na pesa jo, watu wako na pesa hapa nje jo.
Guys are komonga ingisha.
Deadly.
Kuna place tulipitia
Kumbe what they say about Kisumu ni ukweli.
kupata keja ilikuwa hard, ilikuwa hard sana 'cause unajua ilikuwa like it's a public holiday, so raya
It's a public holiday, which is on a
Oh.
zina
Friday.
so raya zina nini.
Okay.
But
Yeah.
Komonga deadly.
apart from that jo, kuna place tulipitia jo mpaka nikaambia huyo dere jo tuna need kupitia tena nichungulie. Kuna place jo inaitwa N9 Villas, Ring Road, iko hizo maside za, yes, N9 Villas, yes, Ring Road, Kisumu.
Yes. Ni Ring Road. Hapo kuna Ring Road. Okay.
Like damn, hizo keja ni poa jo, ni mavillas zingine yaani ushaichikigi villas ziloko zile za
Zinakaa fiti. Zinakaa fiti.
Like see ati see the normal architecture ya hoteli nini like
nimeweka Nairobi instead of Kisumu.
Yeah.
ni,
Yes,
I would classify hiyo area inakaa wapi.
but I guess msee ukiishi Nairobi usipotembea hizi places unaweza dhania Nairobi ni the only like place.
Ukileta
hizi jo
like yeah, ati yenye iko
Yeah,
nacheki
na rich
ukienda places.
zimetengenezwa na Lake Estate Agency.
suburbs.
Yeah, damn.
Hizo apartments unacheki vile zinakaa kwa picha, zinakaa hivyo jo.
Exactly hivyo.
Tulipita hivyo niko like, hey! Ushatoa zile za watu wa Kisumu mko na pesa aje bwana, wacha nirudi hapa.
Yeah.
Yeah.
So hii iko na makeja ngapi? Ama like kila hii ni moja.
I think hiyo ni moja. So kuna like it's unaingia hivi, kuna villas kadhaa hapo ndani, like ni zile tu rich whatever, eh?
So unachukua hii villa. Ah.
Yeah.
Oh, ndo naona ni hizi. So ziko kadhaa.
Yeah, ni hizo I think.
So zote zilikuwa zimejaa.
Yes, zinakaa poa. Saa tujui, si niliambia nini uchiki hata dere anaogopa.
Eh.
Nikamwambia dere tuende hapo, tuko na Prado buda, tuingie hapo tuchekizi keja.
Yeah.
Dere, unajua hapo huwezi ingia kama wewe hauishi hapo, hiyo ni boma ya mtu. Iraeko, hiyo ni boma ya mtu. Ni boma ya nani? Wewe tuingie tuone.
So ungemwonyesha picha yako na Common mazee akupe heshima.
Nimwambia ni boma ya mtu
And it is
Cheki waonyeshe hii picha ukifika.
kitu gani?
Unajua huyu ni nani? Huyu ni Common, kawaida, raia ya kawaida.
na hii si common. Na hii si common.
So yeah, there was that. Alafu pia tukabaki tumeishia, so baadaye tukaget the places to sleep.
Yes. Eventually we got a place, yes, which was a cozy one.
Yes, the place to sleep. Yeah, it was a good place.
Yes.
So mi kaambia hizi raya naenda kupiga power nap, iye anakabaki ameishia shughuli yake, akameet nao ingine. So mi piga my power nap, then I wake up at around I think 7. Tuka hit up Ian, ikakuwa like wako place kama hii, tukaenda hiyo place. So place ilikuwa very interesting. Inaitwa nini ile place? Alleyways.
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 Alleyways iko tao tu.
Hiyo bado ni Kisumu.
Yeah. So Alleyways
Yes, it's a joint. Eh?
Alleyways ilikuwa interesting sana. So now we start ordering food.
Yes.
So tukiorder food, nani alinibamba, ulisikia Ogato?
Yeah.
Ogato aliuliza, hii fish ni kubwa ama ni ndogo? Ila yeye na negotiate na msee ana serve dishi, like hii fish ni kubwa ama ni ndogo? Alafu shai notice kitu, niliona hiyo fish kiletwa nikasema, oh shit, ila kafish kalikuwa kadogo. Inaisha ajabu, iko like inataka samaki. Ah, that was funny. Yeah. Usi alikuwa analia.
Oh yeah. Oh, I don't know. Unajua, I was seated across you guys, so I don't, because of the music, sikuwa najua mna negotiate nini.
Oh, so kusikia. Yeah.
But on the food part, I think they need to do something.
Yeah.
It wasn't the, because funny enough, hiyo time yote, because I went to pick my cable kwa and my stuff kwa Ngizinji's car after you take power nap.
Yeah.
And then now we started looking for places
To eat.
to eat, which also became quite hard because Chalo needed also to be on his way to airport because yeye alikuwa na fly the same day.
The airport, yes.
So we were looking for some place yenye atakula close to the airport, and then you guys, by the time now nyinyi mmemaliza, because even Ogato took some power nap, mtupata hiyo area. So we were looking for a place yenye would have both music and food, but we didn't want at a place tutatoka alafu tutembee and then start looking for another place.
Yes.
So by the time saa tunazunguka zunguka hivi, I think nani akapotea, Chalo akamistan fulani. So by the time anarudi nini, akaona time imeenda, so tuka achana hiyo place, started heading back.
Akaenda tu.
So of course it had a lot of recommendation, because hata kuna time fulani fano iko nini alikuwa ameniambia hiyo place still okay, but ameniambia usikule club food ya club. But sasa kuingia nile tu, unajua pia mko out of time, mko exhausted, umetoka mazishi.
Oh, alikuwa sema tusikule dishi hapo.
Kwa club.
Sio kwa club ama iko club?
Yes.
Alleyway si club.
So nile tuliamba it can do both. Yes. But sasa of course walileta, but the nini was not as good as,
Okay. So ushai complain juu ya portion hata kabla unaona ikikuja na complain, because I found that to be fun.
yeah.
Sikuwa nataka tu kucheka Ogato. But this dude just started complaining. Nilisema isikuwe. Alafu kitu funny ni he was ready to pay more. So I think that's where that's why I think wangemwambia hii yako wewe sasa tukuletee tu mbili.
For a bigger fish.
Yeah.
Kuzira ile anza kuteta. So ushaitataga before.
Yeah, lazima. Mi think nilikuwa nadhani hizi vitu ni ma stereotype, hizi story za like ati Waluhya wanakula. Nilikuwa nadhani yani, so time nikaenda Busia sasa day one nimeenda kupiga job huko. Kibanda tu tulikuwa tunaitanga mix. So ni ugali, sukuma na nyama moja ama mbili kama unaombanga kila Sunday.
Yeah.
Unajua ni kupata potea. But ile serving ya sembe sijaiona. Unajua huku Nairobi ni juu tu pale mazole madhe alikuwa na
Kadogo.
And I dig deep.
hadi unaanza kuona ako na tricep, unajua wenyewe hapa portion iko fit. So day one nimeletewa hiyo ni ilibidi tumegawana mimi na boy wangu fulani because si ni wase wa
She's going for it. Yes.
Yeah.
LD, si ni wakali, hatukuli hivyo sana. But after spending 3 months nilikuwa napiga hiyo ugali, naitisha tena portion nyingine tena, naitisha
Oh, sosa.
Yeah.
sosa. Like hiyo ndo ilikuwa culture ya huko. Like wase kukula ni kukula bro, ni kubomoa. So
Mi kitu moja naweza taka kujua, like vile umebonga juu ati hiyo nini tricep inaonekana. Naweza taka kujua, si kusajua sukulaga, like ukienda kwanza Ujakani, Uluyani, sukula more carbs than protein.
Than proteins, yes.
But hizi raya bado end up na muscle. Mpaka unashinda kwa like ina happen aje? Hizi ni raya zingekuwa zinakula tu nyama.
Wangekuwa ripped.
Ingekuwa ni design ingine jo. Kuzaendaga hapo unapata yeah.
Mostly ni but I think ni good genes mazee.
Like
Niko na kushow venye wewe sahi mazee umeunga man, mimi na nibo. Mimi nimekuwa nikienda gym hii mwaka yote. Si ati nimekuwa serious sana, but nimeng'ang'ana sana ndo nifike hapa. Huyu msee bana amenusa chuma, hata kwanza ni hizi chuma za mic hizi. Msee ameingia hapa na shangaa kwani mwafu siku hizi ako na bounce ama nini?
Another.
Ah, cheki ni aje basi uko poa? Ah, pole huko umeniambia. Ah, inaniuma. Like mi nyi wasee enda gym yote na hata si ati najaribu kuwa stereotypical ama nini. Hadi kuna msee fulani alikuwa anasema I think it's a TikTok sound ama nini, like Wajaka Waluhya, gym inakubali.
They respond well to workout.
Yeah. So kitu fani ni ukienda mtu anotisigi.
Inakubali.
So jile una unotice umenini. So nilikuwa nasema vile saizi nafaa kuishia wedding. I think by the time wasona watch nitakuwa niko njiani naenda wedding. Nimeenda kuvaa suti hivi.
Mazee hii.
Singijo. Hiyo time ndo niko like, oh, kumbe tumikono tume.
Oh.
Because mtu anotice, because you're always with yourself uko zile za. Na pia the more naenda, the more nanotice wasee ni wakubwa sana. So nasema you always strive to reach a certain level.
Ulikuwa unataka kubeba hiyo suti? Pia uko serious.
Yeah. Sinataka kubeba suti.
Kwani unaijua?
Kwa sasa sijui.
Tunaijua.
Yeah, mi sinaga
Ni moja.
Tunaijua.
suti. Nakuwaga na cheki, nakuwaga na suti mbili.
Hiyo suti ikiibiwa wase waiko nini watashika huyu msee. Mwafu tuko hapa na msee na hiyo ile suti yako moja.
Itakuwa podcast ya 2 hours.
Si ndio jo? Sikiza, Ian, nakuwaga na suti mbili. So funny enough nilikuwa nataka kuwa na suti tano. Ushachiki ile nini ya nani ya suti ya what's his name? Ule Buda. Of course watu walisema si yeye, Steve Harvey.
Yeah.
Everyone should have 5 suits.
Okay.
Oh.
So that it mix up.
Yeah.
Unajua hivyo.
Like different colors.
So yeah, so mi nakuwaga na mbili and zote mkono jo nikienda kuingia jo niko zile za Alafu hiyo na struggle.
Oh, una struggle.
Sasa hiyo nataka kuendelea kuinua chuma.
Yeah.
So at some point nitakuuzia hiyo. Yeah, nitakuwa tu, buda jo, this is not working anymore.
It doesn't suit you anymore.
This doesn't suit me anymore. Yeah, so na plan kunini but
'Cause funny ni hiyo place, alleyways, eh? Simuliacha kulikuwa na watu mkitoka. Z. It was kiasi.
yeah.
But I think past 10 we couldn't find a place to sit.
Oh, ilijaa, eh?
Nakumbuka like to the left place tulikuwa tumekaa, like to your right now, it was almost empty. I think by the time kunafika 11 huko, there was everyone.
Kumejaa.
I think it's a popular joint.
Hiyo ni club sasa ama ni?
Oh.
'Cause hata kuna wasisa walikuwa na kama, mko huku, mko huku, mko huku. So kuna wasi walikuwa ni notice once, once, once hivi.
Yeah.
Raya fulani kakaa ikasema hata nakuletea msee. So akaleta some guy there. Anambia, ni aje, mimi naitwa Ngiri.
Oh, Ngiri moja.
Imagine.
Ngiri si unajua ni Rael thanks ndani.
Nikamwambia mwafa ametoka tu saa hii hapa. Yeah.
Yeah.
Wait, msee anaitwa Ngiri. Hiyo ndio jina yake.
Anaitwa Ngiri, but we've never, hatujai meet.
Yeah, Ngiri. Waga Weida mbaya. Weida na baika.
Ah.
Hatujai meet. Ushai meet msee before hata umcheki. Because I think mwafa amebonga about years so much.
Yeah. Yeah, juu yake.
Eh? Alafu yeah, I think juu ya kuwatch pod vile niambia tu ni Ngiri, tulianza tu kucheka.
Yeah.
Niko like, actually I don't know why we didn't look for you. Yeah, but yeah, alipitia.
Kusata ni aliniorganize hiyo nda nili nini?
Yeah.
Nilihaya. Ni alikuwa ameorganize.
Ndo maana ungetoka udereva.
Oh, yeah. But it was packed. And then sasa kuka
Juu msee ni waiter.
Yeah.
wasapere fulani pia hapo wakaanza nini, wakasikia, oh, yeah, niko hapo, hey. So unajua walikuwa hey, tukaraga huko, tunakaanga huko nini nini nini. I think ilikuwa I think your place passed hizo time nasema inakuwa packed.
Oh, hiyo time ndo inakuwa sasa. That's when the action starts.
Sasa ati sasa hiyo area I think now nikaanza ku excuse on the food, eh? Because unajua kama food utembea sana kwa hiyo joint, maybe wangekuwa na receive complaints juu ya hii, you need to do better on this, you need to do better on this. So nilisikia ati Wajaka ama revelers wa Kisumu, let me not say because it's cosmopolitan, kulikuwa na watu wa different tribes.
Yes.
Ati watu wenye kwa club 10 tunakulanga kwao.
Oh.
Ndio wanakuja kuja tu kunywa.
Wanakuja kudish. Ah, wanakuja tu kukunywa sasa.
Niko like, okay, ah, makes sense, okay.
Oh, so inamaanisha walifurahia kusi tulidishi hapo.
Yeah.
Walifurahia sana. But wacha tutoke kwa story za funerals, tubonge juu ya story tofauti. So kulikuwa na hii video iko na go round ya raya fulani ilienda pikiiba statue ya Dedan Kimathi. So when I had this, I think the only thing I saw was the image at the top.
Yeah.
So the image at the top was just this dude holding the head. So sikui watch till baadaye na watch na nyinyi na notice raya iliiba the whole statue jo.
The beheading.
So tucheki part of the video.
Mimi ni mwizi, nimeingia Uhuru Park na nimevunja Dedan Kimathi. Nilikuwa naenda kuipima Kenya, naomba mnisamee.
Nani wewe unaiba hapa mara ngapi?
Nilikuwa na chemba, sijawahi iba tena kitu kingine hapa.
Hii kitu yote Dedan Kimathi. Unajua ni pesa ngapi Dedan Kimathi?
Hiyo ndio kitu moja nashtuka juu. Hii raya ilichukua the whole Dedan.
Imagine.
So nani ashapitia hiyo place akaona vile
Alivunja vunja.
Sijapitia, but I'll
inakaa?
Sijaona venye nani.
pass by baadaye.
Yeah, pass by hapo tupigie picha watu waone vile panakaa saa hizi jo.
Yeah, maze, what's in a, you know, we share the name na umse.
Like utaibaje statue?
Bana.
Okay, yeah.
Si before kuna hiyo walikuwa wamechukua gani yake? Hiyo atao.
Yeah.
Gani ilihepa during maandamano, akakuwa nini?
Gani ilienda mazee. Armless.
No, alispray paintiwa kwa rasa pia.
Walai.
Yeah.
Si rasa, but pia yeah, alikuwa nini, vandalized.
Mbona wasee wana heshima jo?
Through, first of all ilikuwanga hiyo, alispray paintiwa, then akalose, akakuwa disarmed,
That's a better.
then beheaded, then amputated from his post, man.
Yeah. Then Rai kabeba the whole thing.
Maze.
Yeah, akangolewa juu.
Alafu unajua hii desecration of
Ah,
Na hizi nizo vitu zote zili happen after akufa.
like a national statue like this should come with a very long term, unajua, in jail.
yeah. Sasa najua across the road there is heavy security around Tom Mboya. Yeah.
Hiyo sasa ni upuzi kabisa.
Moi Avenue. 'Cause unajua kama ako hapo, mwenye ako next in line unajua ni era nyingine.
Yeah.
Yeah, but I think it's heinous. Alafu anasema tumsamee, fuck you, man.
Yeah.
Na mi sikusamei.
So then ushaifikiria ukiona hiyo statue ushaifikiria kuiba?
Yeah.
Mi hata nafikirianga niko like inafaa kuwa more, hata niko naona the fact that haijawekwa ati behind a wall ama anything ni because it's common sense that si wote tuna respect like contribution ya mse. Like siwezi imagine mse atakuja afanye kitu kaa hiyo. And then ukiwatch hiyo video anaulizwa like ulikuwa uende uni
And I think hata mse mwenye amejam hapo, maybe ukitelka accent si msapere.
yeah.
Unajua kitu ni pesa ngapi we?
Hiyo tu ni just ni ufala because
'Cause yeah, ni fala.
hata then ni like that's why uwizi saa zingine inakuanga ufala. Ni kama venye msee atakuibia iPhone 17 aende aiuze for parts apate kama 3K.
Mm.
Sasa heri tu mazee, si nikupe thao 10 uniachie simu yangu, unajua.
Aongee na wewe. Mm.
So the same thing yenye msee amefanya.
Exactly, yeah.
Hata tuanze na the real value of the metal itself na the artistry yenye ili go into making it's quite a lot compared to ile pesa angetengeneza.
And the hours that the artist put into that, yes.
And then now the actual sentimental value of that thing yenye umevandalize ni si ni kama venye wase walienda waka vandalize burial site ya Jahmby
Imagine.
Yeah.
juu ya chuma, like
Yeah.
Mm.
Walitoa hizo nini, wakatoa uto tu hizo rails na zilikuwa rails supu, eh?
hizo ma rails. Yeah, so like sawa umeenda na hiyo chuma, but pia kuna ile damage umefanya tu to the image of like someone mwenye we respect and love like that.
Eh.
Yeah. Acha tuendelee.
Unajua kutengeneza hii kitu ni pesa ngapi? Ulikuwa unaenda kupima pesa ngapi?
Hata ingetoka pesa mingi mkubwa.
Ingetoka pesa ngapi?
Ingetoka kama kilo 5.
Kilo 5 ni pesa ngapi?
Kilo 5 ni
250. Unajua bei ya hii kitu?
250.
Ati kilo 5 ni 250.
Msee amejam mbaya.
250. But according to mimi, such a scenario pia we have to arrest the person who was buying, because there's a place that this dude takes, sindio? So lazima tuambie upelekaga wapi, alafu we go and arrest that person, because unanunuaje stolen property? Apart from that, unanunuaje a stolen monument? Najua like, because ile time nauliza, like mi nikionaga statue, the last thing on my mind is stealing it, because it just makes no sense.
Yeah.
Why are you stealing a statue?
Yeah.
So you can go and make 250 shillings. The effort that it takes kutoa hii kitu huko juu, it's more than 250 shillings. Unajua pia the effort.
Imagine
So kuna
And the risk pia.
the effort, even the transportation.
hiyo, alafu pia yes, alafu pia lazima niulize, hii kitu ni mkebe jo? Kwa sababu niko na expect ikuwe ni pure brass or pure ni kitu kinok ikikuangukia na dead, kumbe ni mkebe tu.
No, so unajua bado kulikuwa na msee alikulia kwa hii kitu, so
Kwa haifai kuwa pia ni kitu unaweza kata hivi.
hiyo chuma yote yenye iko hapo ndani iko kwa mfuko ya msee.
Kwa unasema kilo 5, hii kilo 5 inaonyesha ni mkebe basically.
Ni hala.
Yanikumbusha when it was erected for the first time, kuna msee alisema his previous work was disregarded. Alikuwa make pia yake, but it was not picked up. I don't know ni kama ni ministry ama ni Nairobi. I don't know. So, but he showed his work, and that wasn't Dedan Kimathi, man. That was Dedan Karanja.
'Cause hata hii siko ubaya, but hata hii anikaliagi Dedan.
That wasn't a liberator.
Huyu akalia Dedan. Hiyo ni, yeah.
Hii hata hao ama hii yenye imeibiwa.
Muona tu inakaa tu hivi hivi. I just ni vile tu nilikam ku accept ni Dedan.
Me I think like as Kenyans mazee, our statue making game is a bit iko chini. Mazee, unakumbuka zile masimba za Sonko?
Sonko.
Hey! Hizo simba zilikuwa zimenyeshewa mazee jo.
Yeah.
You guys, sijaona men imeanza huku nyuma jo, zilikuwa na early onset baldness.
Yeah.
Mazee hizo simba.
Hazi.
Like
Zilikuwa simba za mlima.
kuna hizo statue za kina Kipchoge huko LD. Kwanza hiyo mazee, hiyo
Uliona nini?
Nakumbukaga hiyo Kipchoge jo.
nimaliza mazee.
Uliona gana
Bado iko mpaka saizi.
Yeah.
na Kipyegon?
Mazee mimi niko like, hao ni kina nani ba?
Nakumbuka hizo jo.
Because actually they were not even hawakuwa na fit to be athletes.
Mazee sasa wanakawaje kimbia in a while.
Kipchoge na kitambi.
But kuna a certain level of alafu hizi raia unasikiaga ikijitetea iko, unajua sisi kama mayouth hatuna kazi. Enda ubebe chuma nini huko kwa nini, ukienda tu industrial area useme unataka kuinua vitu ukiipeleka pahali utapata like hiyo effort ya
Kama ni njaa, I would excuse him, na si ati kusema ati kuiba food ni. Unajua kama angekuwa tu amehepa tu na kuona. Hiyo unasema ati mpaka inadiktiwa, una understand ni njaa. But this comes with vandalism. And at some point it needs to stop. Nakumbuka nani huu msee wa environment Mosiria wame put up dustbins.
Mosiria.
Furaha isha imbosho juu. Kuja na raya welding juu ikakata hiyo chuma. Kwa naomba seriously man. Hii ni kitu ya kusaidia tao. You're trying to make the city clean. And those dustbins nilikam kuna time ya kula mahindi hapa. We need more of those. Time I buy nini hapa nikashuka tao. So I don't like littering at all.
Yeah, hutaki kutupa.
So nimeshika kama maize mkangu na uto tu nini tu maize leaves something yenye nakupakia nayo. Nimeshukia hapo INM, I walked all the way. Unajua nilipata na dustbin Moi Avenue hapo karibu na Sanford. Yeah, so At some point wizi fulani na ni ya upumbavu.
Yeah.
Umse nakumbuka aliquestioniwa, I don't know if Mosiria nini alinini alimwambia, "I'm giving you two options. Naweza kuachilia if you tell me, I'll
Mwenye uliuzia.
Unauzia nani?
pardon you if you tell me unauzia nani." I don't know if they got to the bottom of that.
Yeah. So wacha
But ni upumbavu na inapo.
sitamalizia na era ya.
Unajua kutengeneza hii kitu mzima ni pesa ngapi?
Hapana mkubwa.
Uko na akili mzuri wewe?
Naomba unisamehe. Nilikuwa naokota tu nyumba ndio nikapatana naye, akili yangu mbaya ndio ikaniambia.
Akili yako mbaya. Wewe uko na akili mbaya?
Hapana.
Hii kitu yote, hebu fungua hii gunia.
Nilikuwa nachemba hata hizo siku zingine mnaokota.
Hizi chuma ni za nini?
Nikiuza nini zaidi?
Aya, na hii rungu. Hii rungu, hebu weka hapa chini. Weka hiyo chini hapo.
Hapa yapigwi.
Hii rungu unafanya naye nini?
Shika.
Hiyo rungu unafanya naye nini?
Hii rungu tunasaidiananga kunini.
Eh.
Yenye nikichemba usiku kuna vijana tunachokozananga nao. So nikiwa natembea naye wakiniona.
Aweze kukaribia.
So cause alafu kitu moja nikatiaga na Kenya, kuna kuwaga na hiyo jingo nasikiaga, wacha tuambie my youth that crime si poa. Need kuambiwa kwenda huko crime si poa. You should just know.
Inajulikana tu.
You should just know that crime si poa. Iko like, oh, circumstances. Sometimes we act like Kenya it's not a majority poor country. Unajua hivyo? Kenya is a country where more people are poor than middle class, than middle class and upper class combined.
Yeah, than not.
Unajua hivyo? Ukizimix, we are not a middle class. Otherwise we would be a middle class economy.
Yeah.
We are not. So it means that we can't then turn around and claim that wasona commit crime juu hawana kitu ya kufanya, because a lot of people are going without and still not committing crimes. Yeah. So kulikuwa na hii upumbavu ya iraya, nilikuwa naona feel ni kama, but kitu ilinibamba ni vile inaanza. Unacheki vile inaanza na hiyo story ya mimi ni mwizi. Unacheki like unaanza kana hiyo
Wakenya.
But I think kunafaa kuwa na crackdown ya who takes this stuff.
mimi ni mwizi. Yes.
Sana sana hizi za nini?
Like place penye zinapelekwa sasa, like nani anabuy?
Watu wa jua kali.
Yeah.
Because unakumbuka hata ile time nani alikuwa na flag SGR the project, Uhuru alisema na mtu ajaribu, haki ya Mungu nitakunyonga.
Eh.
Because he knows the bullshit that comes with. Yeah?
But ni kushika.
Mtu ajaribu kung'oa kachuma kamoja.
Anago hadi.
Yeah.
Tunafaa kushika wase wana nini, the people who buy.
Yes.
Yes. But tukitoka hapo kuna hii tweet nilicheki ya msee anaitwa Roy John, alikuwa ameandika men go through a lot, akikuambia uende sleepover weenda tu. So Mr. Bashir, wewe unajua bado ndio ni Gen Z, tuambie tu.
Yeah.
Nyinyi ni watu wa sleepover, wewe si ni mtu wa sleepover?
Ah, mbaya mbaya. Hiyo story ya sleepover especially kaa bado uko hizi age zenye lazima maybe uombe keja ama upige boy wako exile, like unajua like bado hatujafika hiyo age yenye unaweza sema yani uko na keja yako, uko na kila kitu.
Yeah. Yeah.
So mazee kaa unaita dem sleepover, mazee ni community effort yani. Gas unaendea kwa Jonte, Ufa kuna boy wako hapo mazee Paul lazima kuni. So unakusanya vitu mazee, alafu maybe unaomba keja ama unapiga boy wako exile. Umemazee umeingia kwa mfuko, umeambia mazee unahitaji kununua kitabu ingine yenye hata iko sijui aerodynamics for dummies. Amekutumia kutumia mazee do. Yani there's a lot yani hiyo day.
Abbott.
Keja umepiga bro, unajua kupiga deki ni nini bro, hadi huko kwa kona umetoa kila kitu, bed umetandika.
Guys, si tunajua kupiga deki. Nah.
Umenunua nyama mazee, umeanza kuchemsha hapo bana. Ai, alafu sasa hapo ndo unapigwanga na message ingine hapo very sad. You're gonna hate me for this.
Ishaini hapania.
Ai, ai, ai.
Oh shit, hiyo you gonna hate me for this.
Bro.
Damn, yenyewe. Umecheki hiyo imetoka from your inner kusa.
Bro, unakwanga mazee hapo kwanza umeanza kunini, unatembea kwa hiyo keja ukianza kusema venye hapa sasa ndo nitampiga zile za ushaona venye hiyo day inaenda, alafu akudisappoint.
Yeah. Unajua kitu funny vile umesema hivyo imeniremind. Mimi unajua sijaomba keja. Sijaomba keja.
Hujawahi hata ile yenye mnashare keja inabidi umefukuza raia.
Sijaomba keja. Sijaomba keja tu. Yes. Sijaomba keja. So the only thing shall happen ni time naishi na mabro moja kurudi mapema before nimalizane. But kuomba keja sijaiomba. Alafu so hii rani nasikia mpaka inasema mnaomba mpaka saa bufa jo.
Si ndio sasa kwa sababu ni mademu hupenda experience jo. That's why dem akuja kwa keja yako, hata wewe unaishi poa for your night.
Unakula nyama, unani, ngoma unasikia poa, keja ni safi. Tukiwa wanaume solo mazee hatunanga hizo at a certain age.
Nakula nyama, unampea nyama.
Mi kuna wenye nilimove TV ya mtaa 'cause ilikuwaga na the stand kalikuwa na two wheels. Nikaipeleka bedroom yangu.
You have to set the mood.
Eh, set the mood jo. Ikakuwa like, damn, uko na nini? Uko na TV kwa room yako, eh.
Hizo ni points. Sasa makosa
Na ingine, they don't like TV.
Yeah.
Makosa ni hiyo.
But I hope mother kuja before urudishe.
But no, you see, the following day I had received "You gotta hate me for this." Lakini unajua nilikuwa nimeosha keja mzima. Nilikuwa nimemove, alafu unajua kusa kumove the TV from its natural position na keja za wasapere TV zujengwa ni kaa ni butchery, man.
Tunasema issue ni
Hadi cage.
Ziko na cage mzee.
So kurudisha tena.
So to unhook a lot of stuff. Niko like, "Can we do this tomorrow?" I'm like, hata hiyo nyama nilikuwa nime imagine, man.
Bro. Sasa makosa inakuanga na vile tunasema tuna set the mood. Haya sawa, we uko na, first of all uko na keja safi. For once in your life uko na TV kwa room. Uko na ufa, uko na hata kama ni ka drink uko nayo, uko na hadi unakula nyama, like uko na everything that you need for that day to go well.
Yes.
Yeah.
But mazee utaenjoy hizo vitu na uchungu. Mazee utakuwa unakula hiyo nyama ina taste mazee ni kama ni mbosho.
Yeah. Hii si ile nyama nilikuwa nataka.
Like hata uta watch TV uenjoy because wewe ulikuwa unajua we leo
Yeah.
Basa shida yangu na hiyo performance yangu yote, I put more effort on the ambience.
lazima.
You guy just put effort ile area ingine.
Hauku practice.
You guy didn't know it was BNC, you guy. Opusa Arena inamaanisha?
Opus Arena imenitoka by accident. So sema umeshikilia hii, eh? Alafu if it slips, Opus Arena.
Ati opuso?
Yeah.
Opuso nena.
I don't know what.
So ukibust like ukiwa a 1 minute man. So kuna wajaka uaga hivyo. Imeomba dem, imeomba dem, akaipatia 1 minute. Hey, ikitoka kwa Opus Arena.
Mimi nasemanga hiyo moment hakuna kitu itakuprepare for bazee excuses kama hiyo time. Kama unajua wewe ni msee wa 1 minute, na kuadvise kaa chini, andika tu andika manni kama excuses kama 10 tu zile solid, because hiyo time inakuanga weird.
Yeah.
Kwanza unajua lazima ucheke.
Yeah.
Yeah, hata kama ni asicheke. Sasa unajua yeah, nervous laughter.
Shida ni shida
Yeah. After time I'm kagi.
Ai.
Nigga straight
bana ile
Bro, inakuanga imekuacha.
to sleep.
unajua yujitoa kwa ngori, eh?
Yeah, iko like.
Yeah.
Unajua sasa now because ina shrink inarudi back to you mpaka inajitoa kwa ah, man.
And then hiyo kitu ni more psychological. Like unajua kuna kitu inaitwanga performance anxiety.
Yeah.
Like ile ni hata si ati hauna ability ya kuperform poa, but juu umefikiria sana venye utanini, like it's unajua the biggest sexual organ is the brain actually.
Yes.
Yeah.
Yeah.
So umeifikiria sana hadi umeanza kupata hiyo performance anxiety hadi sasa mazee haina confidence yani.
Unashindwa. Yeah.
Udem alikuwa ananitaga places zingine nakataa jo.
Oh, after hiyo.
Mi ndio saa nilianza kumtolea, "You gotta hate me for this."
Ushachoma.
Yeah. Oh, 'cause unaogopa, unajua niza kuchomea mbele ya raya.
Yes, alienda
Unaingia unasikia ndio ule.
Umefika?
Sasa hujui kani kitu unajua tu,
Yeah, hujui kama ni kitu poa ama kitu mbaya.
Exactly.
unaingia una cheki cheki.
Yeah, unashindwa ni gani hizi.